Mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwa mic August Kosei. Nyuma ya kamera niko na Director Sei. Na kama the first time kuzuia channel yetu ya Vibration TV Online, focus subscribe na comment ili kuanza kupata taarifa muhimu. Na leo kwa sisi interview niko na Beka Nice ambaye ni MC au ni jaji, moja kati ya majaji ambao wamesimamia show ya siku ya leo hapa. Inakuwaje brother?
Shari sana bro.
Unyama. Umedamshi.
Ah, nakubali.
Mwaka legi chini.
Mwenyezi Mungu anajalia.
Asa mtaji shilingi ngapi hapo shingoni?
50,000 tu.
50,000?
Yeah.
Yote hiyo.
Pesa ndogo sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Ya, wewe kama jaji wa siku ya leo, ni sio mwingi wa maneno kwa sababu muda sio rafiki. Wewe kama jaji wa siku ya leo, umeonaje performance ya siku ya leo ambayo umeonyesha madansa?
Ah, mimi sikuwa jaji, mimi nilikuwa ni MC tu, lakini majaji walikuwepo, ila tukutaka kuwaonesha hadharani kwa sababu tunajua michezo ya madansa. Wao wanapita njia za panya. Sasa zile njia za panya sisi hatukuzitaka.
Usitaka.
Yeah.
Au sio bwana?
Tukawa tumewaficha majaji. Kwa sasa siku ya Jumapili ndo majaji wataonekana.
Siku ya Jumapili ndo vipi hauhisi kama hiyo siku ya Jumapili labda wasanii watafanya mambo ya madansa watafanya mambo kama hayo ambayo ulikuwa hawayataki wayafanye?
Ndio. Hawezi wakafanya kwa sababu hawajui kwanza hata majaji ya kina nani. Umeona? Hawa washindi wa kwanza gisi walivyo hapa, hawajui majaji ni wa nani. Umeona? Alivyo Baba Kaila pale mshindi wa tatu hajui jaji ni nani. Walivyo Bunagana washindi wa nne hawajui. Alivyo Afande Piano Alaska hajui mshindi. Sawa, hajui jaji ni nani. Kitu kama hicho.
Washindi wa kwanza ni wao madada.
Ndio walikuwa washindi. Ndio walitoka washindi wa kwanza.
Walitoka washindi.
Yeah.
Vipi hauhisi labda hiyo nafasi ya kwanza waliochukua madada labda mashabiki au watazamaji watafikiri labda wewe unatoka nao kimapenzi au
Amna kutoka nao hapana. Kwanza before first of all ni madansa wangu mimi.
madansa wako?
Yeah. Hii ni timu yangu mimi.
Hii ni timu yako.
Yeah.
Ni timu yako.
Hawa ni madansa wangu mimi na ni timu yangu mimi.
Vipi ili swala kwa haraka haraka au madansa hadi BG wapo au
Amna, BG watakuwa na perform kwenda kuna kushuti. Sawa, BG wakiwataka tunaenda nao, wanaingia kiofisi zaidi na BG wanamaliza mikataba.
wanamaliza mikataba?
Yeah.
Kama ulivyodai kwamba huu usimamizi umesimamiwa na watu kadhaa ikiwemo Abdalla, ikiwemo na wengine wengi ambao mimi sijawashikilia sana kivile.
Wazamini ni wengi sana bro. Wazamini yupo Pasli ambaye alikuwa anacheza Wasafi. Mzamini mwingine ambaye yuko pale ni Alomsheki, Alomsheki Fire. Mzamini mwingine pale ni Esdo Boy. Mzamini mwingine pale ni Abdalla ambaye unamsema wewe Hala Classic aka Dula Modo Brand. Sawa? Mzamini mwingine pale ni mtumbadi ambaye anaitwa Cheke Piano.
Check plan.
Yep, yeah.
Au ndio wadhamini waliodhamini.
Wazamini ni wengi, sema majina kidogo mengine yamenitoka, lakini wazamini ni wengi.
Vipi ili swala ni endelevu ama vipi?
Ni endelevu bro, ni endelevu kwa sababu finali ni Jumapili na tunazidi kuendelea. Tunaenda tunagawa mauwanja, tunaangalia wapi tufanye show, wapi tufanye show. Yeah.
Jumapili itakuwa mahali gani?
Jet pale karibu na R1. Kuna sehemu wanakangaga nyama nguruwe pale.
Pale chetu.
Moto ya hapo.
Ndio utakapokuwa siku hiyo.
Hapo hapo. Yeah.
Au sio bwana?
Hao ndio bwana.
Kwa tutegemee ili swala itakuwa ni endelevu au sio?
Kabisa bro, kabisa yani. Labda tufe.
Labda tu.
Inaisha.
Lakini hapo ulitaja mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne. Vipi? Tunzo zao nani, tunzo zao ama zawadi zao ushawapa?
Tunzo wanapata Jumapili kwa sababu ndio shindano la mwisho. Maana timu ambazo zimepanda hapa ni timu hizo nne. Kwa shindano ambalo lipo mwisho ndio hilo la finali ambalo mshindi wa kwanza atajitwalia mbuzi wake mzima mzima na mshindi wa pili 70,000.
Vipi unahisi?
Na pia mimi nikiangalia kuwa na nikiangalia nani ambaye ulikuwa kama jaji, sema jina lako imetoka sasa hivi.
Yep. Okay. Okay.
By the way ulikuwa dancer, baada hapo kaingia kwenye G2 kama G2 Music, baada hapo kapata nafasi kuingia BG Music kama CEO.
Okay. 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 Yeah, okay.
Vipi kwanza, hao ni madansa ambao walitoa support kubwa kwenye upande wa madansa wenzao. Vipi kwanza nawe umetoa support gani kama dancer ambaye ulifanya awali?
Okay, mimi nilicho support ni kuwa MC kwa sababu hawakutarajia mimi naweza nikafika kwenye shughuli. Kwa hiyo nilicho support ni kuwashikia mic ili show iende vizuri.
Unaamini kuwa hawajatoa chochote kile labda cha sabuni nini mkeo naye apate kufua nguo?
Kupewa mimi au
Wewe kupewa.
unajua hiyo hapo ni inbox sasa blaza. Hivyo ni wao wajisikie. Kama Beka tunaweza tukampatia nini kwa sababu ya nini? Ya sabuni. Lakini sijaje kwa sababu ya sabuni hapana.
Right now mimi nikiangalia kuwa tulikuwa kwenye party, tuliangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulihisi kuwa jaji atakuwa labda ni DJ wa Santa Mera, lakini by the way nikaja kuangalia kuwa ambaye alitoa simu alikuwa ni DJ wa Santa Mera. Tukawa tunaangalia kushoto na kulia tujaona jaji alikuwa ni nani. Tukisikia tetesi watoto wanasema kuwa jaji alikuwa ni wewe. Vipi, kuna ukweli ndani yake ama vipi?
Hapana, mimi sio jaji, sikukuwa jaji na siwezi kuwa jaji katika hizi shughuli kama hizi. Kwa sababu gani? Sawa, mimi kazi yangu inafahamika ni nini? Sawa? Na leo mimi sikuwa jaji. Jaji walikuwepo hapa lakini hatukutaka kuwaweka kwenye siti pale. Hapana, kwa sababu tunajua sawa, madansa wana miayusho fulani ambao waga wanafanya wao. Wana plani zao, njia zao za panya. Sasa zile njia za panya tulizigundua toka mapema, tukaona hapana. Tukiwaweka bayana majaji wakiwaona watatembea wanavyojisikia. Sawa?
Ndio maana tumewaambia majaji bwana, nyinyi hamtaonekana.
Of course sisi tumekuelewa. Unajua sisi tulikuwa kwenye party na leo party imeisha, najua tunasubiri finali na finali lazima kutoka ya kwanza na wa pili basi.
Okay.
Unaelewa tena. Vipi unaweza kutuambia jaji alikuwa anakaa eneo gani? Maana sidhani kama kuna umuhimu wa kumficha jaji, maana sherehe ishaisha.
Majaji walikuwa wane na walikuwa sehemu ambako watu wanakaa.
Yeah.
Pande zote nne walikuwepo.
Walikuwa mmoja wapo wa mashabiki pembeni tu.
Kabisa. Yeah.
Bekanize, neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV. Ila kabla neno moja, ningesema ningependa uwape pongezi au madansa wako kama ulivyodai walivyo perform. Alafu neno moja unamalizia kwa sababu muda sio rafiki.
First of all, kwanza niseme congrats kwao, kazi waliofanya ni kubwa na ni vigumu sana ambavyo sisi tushaaso kuwatafuta madada ambao wanafanya kama gisi walivyofanya leo. Kuna madada ambao tulikuwa nao lakini hawakuwa wanaingia kabisa kwenye mziki kama gisi walivyoingia hao. Kwa cha msingi ambacho nitawaambia kwanza wao wasifikirie walivyotoka kwanza hapa ndio wanaweza kutoka kwanza kule. Kule wanatakiwa wapambane, wakaze mazoezi, waongeze juhudi, waongeze utundu na ufundi mwingi sana. Kwa sababu hawa waliotoka wa pili, wa tatu, wa nne, sawa, na wao pia wanaenda kujiongeza kwa sababu nao pia wanataka ushindi. Kwa hiyo hicho kitu shikeni, sawa, ingizeni akilini. Na cha pili labda niwaambie watu wa VibrationTV wanaotuangalia sisi, msikose kulike, kucomment na kushare na kusubscribe channel yetu pendwa. Lakini usikose kutufuatilia sisi BG na usikose kuwafuatilia madada sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Kusei. Nyuma kamera niko na director Sei na nilikuwa napiga mastori na Bekanize ambaye alisimamia performance nzima ya siku ya leo, alisimama kama MC na ushindi umepatikana kwa madada hawa ambao wako mbele ya skrini yako, na sina mengi ya ziada. Chao.